Mashabiki wa Tabora United wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Tabora wamefika hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kitete kuweza kuchangia damu, ikiwa ni kusherehekea ushindi walioupata katika mechi ya Young African pamoja na Tabora United ambapo waliweza kufanikiwa kufunga magoli matatu.
Kila mmoja kwa namna yake aipambanie timu yetu, kwa sababu ndio furaha yetu. Wapo watu hawanywi pombe, hawaendi disco, hawachezi mpira, lakini ni mashabiki kwa kuona watu wanaocheza mpira uwanjani, na ndio furaha yake. Kwa hiyo mimi niwashukuruni na nichukue nafasi hii kuambieni, kwa mfano tulitangaza tukasema baada ya ushindi ule tutatoa shilingi milioni 20 kuwazawadia vijana wetu kwa kazi nzuri walioifanya. Tulikuwa tunatoa zawadi, tuliwaambia vijana wetu popote mtakapoenda, iwe ni mechi ya ndani, iwe ni mechi ya nje, mkishinda ushindi wowote tunawapa zawadi ya shilingi milioni 10. Lakini sasa wakaishinda Yanga, ndio maana tukasema sasa acha tudabo hii zawadi, tuwape milioni 20. Sasa siku wakimdondosha yule mnyama mkubwa yule, siku hiyo milioni 50 itawahusu. Tunaelewana jamani? Na mimi mnanifahamu, sisemaji uongo. Nikisema namaanisha. Nyie vijana fanyeni kazi, hiyo ndio ajira yenu. Kama ambavyo mimi siwezi kuchezea ajira yangu ya mkuu wa mkoa, na wewe usichezee ajira yako ya uchezaji wa mpira. Cheza mpira, fanya mazoezi. Niliwaambia siri ni moja tu: usifanye uzinzi, usinywe pombe, fanya mazoezi, kula vizuri, lala vizuri. Hakuna atakayepita mbele yako.
Tuna mahitaji makubwa ya damu na ya kuwasaidia wenye uhitaji mkubwa wa damu ambao wengi ni wajawazito wanaokuja kujifungua kwenye vituo vyetu vya kutolea damu kabla ya kujifungua, na wengine baada ya kujifungua wanapoteza damu nyingi sana, kwa hiyo wanahitaji kuongezewa damu. Pia tunao watoto chini ya miaka 5 hasa wanaougua ugonjwa kama malaria kali na wale wenye matatizo ya ugonjwa wa selimundu wanahitaji sana damu na ajali. Na kama hapa tunapokea ajali nyingi za magari, za bodaboda, hao wote wanahitaji, na wale wengine wanaofanyiwa upasuaji na wengine wenye magonjwa mengine. Kwa hiyo damu inahitajika sana, na kwa mkoa wa Tabora tunahitaji kwa mwaka chupa 27,133, na kwa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Kitete na yeye kwa mwaka inahitaji chupa 6,783, na kwa mwezi inahitaji chupa 502, kwa wiki inahitaji chupa 126, na kwa siku inahitaji chupa 18. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba mahitaji ya damu ni makubwa katika hospitali ya rufaa mkoa, lakini na hospitali zetu zingine tunazo hospitali 18 katika mkoa wa Tabora pamoja na vituo vya afya tunavyo 45. Kwa hiyo mahitaji ya damu ni makubwa katika kuokoa maisha.
Msemaji wa timu ya Tabora United amesisitiza kipigo ni popote na nyuki siku zote hakumbatiwe.
Na sisi tunasubiri kwa hamu kwa sababu tushatenga kabisa bajeti. Yaani si bajeti yetu iko tayari. Wakituambia tunaenda kukipiga kesho, kesho kutwa, sisi tupo tayari hata kwenye mawingu wakisema tuje, na pia zaidi tunawaambia hata wakija Ali Hassan Mwinyi tutawapa bure uwanja. Yaani sasa hivi wasi wanahangaika. Sisi waje Ali Hassan Mwinyi tutawapa uwanja wetu bure pale, wacheze wafanye wanachokitaka. Sisi tuko free na tuko happy. Hatuna shida. Si shida yetu ni pointi 3 na tutahakikisha tunachukua kila walichokuwa nacho tunakileta Tabora United. As long as kwamba wanakutana na nyuki wa Tabora, kipigo kiko pale pale. Yaani kimbilia kwenye mawingu, kimbilia kwenye andaki, fukuza kocha, weka nani, chukua nani nani, lakini mwisho wa siku ukikutana na Tabora United, make sure kwamba nyuki hakumbatiwi, Wala hapigi busu. Siku zote tumekuwa tukiheshimu mashabiki, tumekuwa tukiheshimu vikundi vyote ambavyo vinakwenda uwanjani kwa ajili ya kuwashangilia wachezaji wetu ili waweze kupata moral zaidi ya kuweza kufanya kazi na kufanya vizuri na kuwapa matokeo ambayo kila mmoja anatamani akienda uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ama akitoka Ali Hassan Mwinyi akienda nje ya Ali Hassan Mwinyi, timu inaenda kufanya vizuri.
Kwa mashabiki wote wa Tabora wajitokeze kwa wingi kwenye mechi zinazoendelea kutokea katika uwanja wetu wa Tabora, ije kuisapoti timu yetu, kwa sababu Tabora inafanya vizuri na inatuwakilisha vyema. Tutaendelea kupata ushindi na ushindi ni nyumbani kwetu. Nyuki hakumbatiwi kwa kipindi hiki hapa mpaka tuhakikishe tumechukua kombe la ligi kuu ya NBC.
Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, Rahel Nyabali, hii ni Global Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.